Imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Sarafina ni mmoja wa wanamuziki wazuri sana hapa nchini kwetu Tanzania, au Phina TZ. Siku hizi anaitwa Phina, eh? Yeah, hata ukimtafuta katika mtandao wa kijamii utampata kwa jina la Phina TZ. Of course sasa hivi anafanya vizuri sana, ngoma zake anazisikia. Of course kuna nyimbo kama Dosalale. Yeah, sijui kama hujawahi kuisikia huko. Mimi binafsi naiona ni ngoma ambayo inapigwa sana, and of which nashangaa tu ni kwa nini haji kwenye peak kama wasanii wengine, lakini ukiangalia kwa fact ya ngoma ni moja ya watu ambao wanafanya ngoma poa sana, and I think ni muda tu kuna vitu vitakaa sawa and atakuwa kwenye peak kama watu wengine. Kwa maoni yangu mimi naona hivyo. Inawezekana wewe unaona vingine. Kwa hiyo ni ruksa kusema kwenye comment vile ambavyo unajisikia au wewe unamuona Sarafina. So Sarafina amekuja akazungumza na waandishi wa habari, akamjibu Fahyma ambaye alisema ya kwamba automatically ukiwa mweupe wewe unapendwa tu na wanaume, eh? Fahyma bwana alitutenga sisi ngozi nyeusi, of which sisi tunajua ngozi nyeusi ndo ma black beauty, eh? Sisi wanaume watufagilia. Lakini Fahyma alikuja akazungumza kwenye press conference ambayo alikuwa anazungumza na waandishi wa habari, and akasema kwa kiasi fulani wanawake weupe, yani ukishakuwa mweupe tu wa kike automatically unapendwa, yani unawavutia wanaume. Wanaume mtatuua, mara mseme weupe, mara mseme pua, mara mseme shepu. Tufanyaje jamani? Maana sasa hivi tulikuwa tunahangaika na shepu hapa Mloganzila, lakini mnatubadilishia tena, mnapenda watu weupe. Lakini sasa Sarafina amekuja akamjibu Fahyma kutokana na hiyo fact yake ambayo ameisema ya kwamba watu weupe ndo dili na automatically wanapendwa. Sarafina amekuja akakanusha hilo, akasema ya kwamba black is beauty and black beauty hawawezi wakawa, I mean ngozi nyeusi haiwezekani ukainunua dukani. Weupe watu wengi wananunua, of which kuna mikorogo and so and so. Ukiangalia kama kweli, watu weusi hamwezi kutufikia. Mweupe inawezekana kabisa ukaenda ukajitafutia vikirimu, ukajikirimu, ukabadilisha rangi yako. Hata kama kwenye vidole itagoma, lakini usoni au sehemu nyingine za ngozi inaweza kukubali kama mweupe. Ehe, vipi kuhusu kuwa black beauty? Can you kwa wewe kuweza? Hamwezi. So Sarafina amesema kwamba watu weusi waendelee kujifagilia, waendelee kuishi kwa ujasiri mkubwa, kwamba sisi nasi tuna soko kubwa and weusi ndo dili, kwa sababu weusi haununuliki dukani, tofauti na watu weupe ambao mtu yoyote anaweza kumiliki.